Tunawakaribisha tena kwenye chaneli yetu. Sasa leo hii nimewaletea mada inayohusiana na namna ambavyo unaweza ukatengeneza multivitamin au booster kwa kutumia mchanganyo wa maji yale ambayo utakuwa umeoshia mchele, yale maji ambayo yapo kama maziwa, yale ambayo unaoshia mchele, halafu ukichanganya pamoja na tango, pamoja na karoti na kitunguu saumu. Huu mchanganyo ukiutengeneza ni booster nzuri sana kwa sababu inakuwa ina vitamini nyingi sana. Ukiangalia booster nyingi, booster ni manake ni multivitamin, ule ni muunganiko wa vitamini nyingi sana. Kunakuwa kuna vitamini, kuna madini, kuna amino acid, vyote hivyo huwa vinatengeneza booster. Kwa hiyo huu mchanganyo wote huu niliokutajia una hivyo vitu vyote. Una vitamini A, una vitamini B, una vitamini C, vitamini D, una amino acid, una fibers, una vitu vingi sana. Ndio maana huu mchanganyo ukiutengeneza una uwezo wa kusimama kama multivitamin au kama booster kwa kuku wako. Unawafanya kuku wako waweze kukua haraka, hasa wale kuku waliodumaa, kuku waliokosa lishe, kuku ambao unawafuga kwa ajili ya nyama unataka wakue haraka, hasa broiler kama unataka wawe na kifua kikubwa, basi ukiwapa hizi booster ambazo nimekutajia ukawa unazichanganya vizuri kwenye maji unawapa, utaweza kuona matokeo kwa haraka zaidi. Kuku wako watapata matokeo mazuri sana. Sasa sisi KingoFarm hapa shambani huwa tunazichanganya hizi booster na tunawapa kuku, pia tunakuwa tunaangalia maendeleo yao, wale kuku wanakuwa wanaendeleaje. Kwa hiyo leo hii nitakupa mchanganyo ambao sisi huwa tunauchanganya kwa kutumia hivyo vitu. Usimwage kabisa maji ya mchele. Ukioshia mchele maji usiyamwage, bali yatumie vizuri kwenye kuyatengenezea booster. Kama unawapenda kuku wako, unataka wawe na afya bora, wawe na kinga imara, lakini vile vile waweze kukupa matokeo mazuri kama ni kwenye kutaga au ni kwenye kukua. Hizi booster zina madini pia, zina madini ambayo yanawafanya kukua imara, zina amino acid ambazo zinawafanya waweze kukua haraka, yani waweze kuwa na nyama nyingi kwa haraka zaidi. Lakini vile vile zina vitamini ambazo zitawasaidia waweze kuondokana na hali ya stress na vitu mbalimbali. Vitamini kama tunavyojua zinazuia pia magonjwa mbalimbali au zinakinga magonjwa mbalimbali kwa kuwafanya waweze kuwa na kinga imara, hata wanaposhambuliwa na magonjwa ya aina yoyote yale waweze kujipambania kutokana na kinga imara ambazo watakuwa wamezijenga kwenye miili yao. Hizi kinga zote zinapatikana kwenye hizi multivitamin au kwenye hizi booster. Pia sisi KingoFarm tuna kundi la mafunzo ambalo linatoa mafunzo ya ufugaji kwa njia ya WhatsApp. Kama unahitaji kupata elimu, kama una maswali yako kuhusiana na ufugaji unataka kuyauliza, lakini vile vile kama unahitaji ushauri unaohusiana na ufugaji, unaweza ukajiunga na hili kundi. Ada yake ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Ukilipia hiyo ada utaweza kupewa hizo huduma kama ambazo nimekutajia, ushauri, una maswali yako unataka kujibiwa, lakini vile vile huwa tunatoa madarasa utayasikiliza, pia utauliza maswali ukiwa umelipia hiyo shilingi 8,000. Na vile vile tuna vitabu vyenye miongozo mbalimbali ya ufugaji. Tuna kitabu cha safari ya ufugaji, hiki ni kwa ajili ya layers na chotara, kinakupa miongozo yake. Tuna kitabu cha tiba za asili, hiki kina tiba zote za asili za kuku, booster za asili, vitamini za asili ambazo unaweza ukazitengeneza bila kutumia gharama yoyote ile na ukapata matokeo makubwa sana. Ukiwa na hiki kitabu hutakuwa na haja tena ya kuingia kwenye duka la madawa ya kuku, bali utaweza kutengeneza wewe mwenyewe na kuku wako watapona, utapata matokeo mazuri kabisa. Pia tuna kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji. Kama vifaranga wako wa kienyeji huwa wanakufa au kuku wako wa kienyeji huwa hawatagi mayai mengi au hawatotoi na kadhalika, basi ukipata hiki kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji ukakisoma vizuri, basi utajua ni wapi huwa unakosea na utaweza kurekebisha, kwa sababu hiki kitabu kimebeba mambo yote yanayohusiana na ufugaji wa kuku wa kienyeji. Pia tuna kitabu cha ufugaji wa broiler. Hiki cha ufugaji wa broiler ni kizuri pia kwa wewe unayefuga broiler au unayetamani kufuga broiler, kwa sababu kimekupa mwongozo wa kufuga broiler kwa bei nafuu kabisa, kwa kutumia sana sana mitishamba au kwa kutumia sana sana tiba za asili ambazo zinapatikana bure kabisa, na unawafanya kuku wako broiler waweze kuwa na uzito mkubwa sana. Vile vile tuna kitabu cha mwongozo wa ufugaji kwa kutumia tiba za asili. Hiki kinakupa mpaka ratiba, utumie lini, kitu gani, yani tiba gani au booster gani au chanjo gani ya asili uwape kuku wako siku gani, au kinakupa mwongozo wa kuweza kuwafuga kuku ambao unataka wawe na nyama au kuku ambao unataka watage mayai mengi. Kimekupa formula za chakula, lakini kimekupa ratiba ya hizi booster. Hivi vitabu ni vizuri sana. Kila kitabu ni shilingi 10,000. Ukilipia unatumiwa soft copy ya kitabu kwa njia ya WhatsApp.
Pia tuna formula mbalimbali za kutengeneza chakula. Kama unafuga vijogoo unaona hawakui, tuna formula. Kama kuku wako hawatagi, tuna formula. Na kama kuku wako unataka wawe na nyama nyingi, pia tuna formula. Hizi formula zinauzwa 5,000 tu. Ukilipia vile vile unatumiwa WhatsApp. Kama unahitaji huduma hizo zote nilizokutajia, chukua namba hapo kwenye video na utupigie au ututumie ujumbe. Sasa tukirudi kwenye mada yetu ya leo ya namna ambavyo unaweza ukaandaa hii multivitamin au booster kwa kutumia hayo maji ambayo utakuwa umeoshea mchele. Ukisha hapa utaandaa mchele wako, utauosha yale maji yale ambayo huwa unayamwaga. Sasa badala ya kumwaga utaenda kuongeza na vitamini nyingine, utaongeza tango, utaongeza karoti, lakini vile vile utaongeza kitunguu saumu. Sasa kama hapa utakuwa una maji yako uliooshia mchele, labda yako haya maji uliooshia mchele ni lita 5, utaongeza tena lita 5 nyingine ya maji. Alafu ukishaongeza lita 5 nyingine ya maji, basi utablend hivyo vyote ambavyo nimekutajia, ambapo utakuwa una tango lako moja, una karoti zako mbili, kwa sababu karoti mara nyingi huwa zinakuwa ndogo, ila kama ni kubwa sana utaweka moja. Alafu vile vile utaweka na vitunguu saumu viwili. Utablendi kisha utaweka kwenye hayo maji yale ambayo ulikuwa umeyaoshia mchele, ambao hapo ni maji lita 10. Ukisha blend utawapa kuku wako. Fanya angalau siku 3 kwa kila wiki, basi huwa unafanya siku 3 kwa kuwapa kama booster. Hayo maji kama watakuwa wamesha kunywa yameisha, unaweza ukaendelea na utaratibu wako labda wa kuwapa majani ya mpapai au majani ya nini, ukaendelea na utaratibu wako mwingine ambao huwa unaufuata kila siku. Hii pia inasaidia kuweza kuwaboost kuku wako, kwa sababu huwezi ukatengeneza haya maji wakanywa muda wote. Kuna wengine wanafuga kuku wengi, lakini hakikisha tu umewapa wamekunywa angalau hata lita 10 labda ya maji kwenye kuku 100, ukawapa lita 10 kila kuku akanywa, baadaye ukaendelea na ratiba yako ya kila siku. Na kama ukiweza kwenye huu mchanganyo unaweza ukaongeza na asali vijiko 5 vya chakula. Kama utakuwa na asali pia ukiongeza inakuwa ni vizuri zaidi. Huu mchanganyo wote utawafanya kuku wako waweze kuwa na afya bora. Hakikisha unawapa siku 3 mfululizo. Ukitengeneza leo, kesho tena tengeneza na kesho kutwa tena utengeneze, uwape. Baada ya kumaliza maji yale walio utakayokuwa umewapa, basi wataendelea na ratiba yao ya kawaida. Na kama una kuku wachache watakuwa wana uwezo wa kunywa haya maji siku nzima, basi waachie wanywe angalau kwa muda wa masaa 12, wanywe hii booster. Ukifanya hivyo kuku wako watanawiri, watakuwa wazuri. Hata kama ni broiler utawapeleka sokoni wakiwa wana vigezo, wakiwa wamejaa vifua, wana nyama nyingi. Hapo utaweza kupata faida zaidi kwenye ufugaji wa hawa kuku wa nyama. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia KingoFarm. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kushare na kucomment. Vile vile kama unahitaji huduma zetu usisite kuchukua namba na kutupigia, ila hakikisha uko serious unahitaji hizo huduma. Kama unahitaji vitabu au unahitaji kundi la mafunzo, basi jitahidi uwe serious uweze kulipia ili uweze kuhudumiwa vizuri. Asanteni sana.